Mtazamaji wa Manara TV, niko na shabiki hapa wa Yanga, na ikiwa leo Simba Sport Club wamefanikiwa kufuzu kwenda hatua ya makundi kutoka kombe la shirikisho. Kwanza mambo vipi?
Fresh, vipi hali?
Poa. Kwanza umekuja leo katika siku ya ubaya ubwela.
Ni slogan yao na nawapongeza mashabiki wa Simba na uongozi wa Simba. Tulishasema bato yetu sisi na Simba ni kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini kimataifa tutakuwa kitu kimoja. Mimi nimekuja hapa kwa sababu slogan ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha hivi vilabu vinasonga mbele. Kwa hiyo leo Simba ameshinda, mimi binafsi nimefurahi kwa sababu swala letu tunataka hizi timu nne kimataifa na msimu ujao tufanyaje ziendelee kuwa vile vile. Kwa mimi kama Kefa Chengula nimefurahi sana. Ateba, saluti sana bro. Saizi naweza kusema kweli tumepata Simba Sport mpinzani kweli wa kupambana na Yanga, kwa sababu nilikuwa na wasiwasi kwamba mwezi wa 10, je, kwa Simba hii jinsi inavyojitafuta itawezekana, lakini kwa mpira huu wa leo 3-1 jinsi walivyopiga pira kubwa kama hili, na wapongezeni. Kimataifa tutakuwa pamoja, lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara bato yetu itaendelea. Na wapongezeni sana mashabiki wa Simba, uongozi wa Simba kwa kazi nzuri, mmetuwakilisha vizuri kimataifa kule. Saizi Yanga Afrika ya nani Tanzania inang'ara, Mama Samia anang'ara, Simba Sport Club wanasema ubaya ubwela, sisi Yanga tunasema umwana fuite sande salau ya jamani, ni mchaka mchaka chinja wote vitakavyokuwa. Kwa hiyo nawapongezeni sana, nimefurahi kama mwana Yanga na kama wana Simba wamefurahi, nchi imefurahi. Tusonge hivi, tuwe pamoja, tuwe pamoja, tusonge mbele. Hili ni taifa la Mheshimiwa Mama Samia, tunataka watalii, analitangaza, tunataka watalii waje wawete uchumi ili mwananchi mmoja mmoja tupate kunufaika. Kwa mimi kama Kefa Chengula nawapongeza sana Simba Sport Club na uongozi wao.
Okay, labda ni nani ambaye amekuvutia zaidi katika mchezo wa leo?
Yani leo aliyenifurahisha, aliyenipa raha, aliyenikosha, samahani mashabiki wa Yanga, ni kimataifa, tunazungumza kimataifa, si kuu. Ateba, kiukweli Ateba na Mavambo, namuomba ENG. Hersi, kama umewaona hao watu basi dirisha dogo waje kule, kwa sababu tulishasema Simba ni shamba la bibi na nani la Yanga. Mchezaji mzuri akicheza Simba msimu ujao dirisha dogo Yanga. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula nimefurahi sana. Wana Simba, hongereni. Isipokuwa jamani kwenye ligi kuu Tanzania bara bato yetu tabaki vile vile, ila kimataifa tuko pamoja. Simba nguvu moja, Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Mama Samia, tusonge mbele kama taifa.
Shukrani sana.
Nashukuru sana Kefa Chengula from Makete Afra, ni shabiki namba 1 wa klabu ya Yanga, bingwa mara 30. So far so good, kimataifa ni mchaka mchaka chinja. Makete, saluti.
Sawa, huyo ni shabiki wa klabu ya Young Africa, wanasema kwamba maendeleo hayana chama na amefurahi. Lakini pia niko na shabiki wa Simba Sports Club. Kwanza hongereni sana kwa ushindi.
Asante sana, asante sana.
Umejisikiaje mara baada ya leo hii Simba Sports Club kufuzu kwenda hatua ya makundi kuna kombe la shirikisho barani Afrika?
Mimi sikuwa na wasiwasi, nimejisikia furaha kwa sababu Simba imequalify kwenda group stage. Nilikuwa natutambia sana Yanga kwa sababu walikuwa wamefikia point 29. Sasa hivi tuna point 30.5. Kwa hiyo timu mbili kupeleka mashindano ya CAF ni nzuri sana kwa nchi.
Okay, labda kwa mchezo ambao leo umeuona, unaamini kwamba Yanga watakwenda zaidi?
Mimi naziombea timu zote ziende, zitoke kwenye makundi, zitoke timu mbili. Na mimi nimefurahi, kama kitu kilichonifurahisha, Mpanzu tayari yuko Simba. Kwa hiyo Mpanzu tutamsajili, ataendelea kucheza group stage. Hiyo ndio imenifurahisha mimi. Nafikiri nimemuona Mpanzu yupo hapa.
Okay, sawa. Naje labda unamzungumziaje mgeni rasmi wa leo Yusufu Kagoma?
Mgeni rasmi kwa kweli amecheza mpira mzuri na ndio sabu mbili za Kagoma na Balu ndio zimeleta goli la tatu.
Shukrani sana.
Asante.
Huyo ni shabiki wa Simba, ameweza kuzungumza juu ya furaha yake, lakini kubwa anasema kwamba mgeni rasmi wa leo Yusufu Kagoma amemkosha zaidi. Bado tuko hapa kwa Mkapa na mashabiki ni wengi, nataka nizungumze nao mawili matatu, waniambie wanajisikiaje mara baada ya leo kufuzu kwenda kunako hatua ya makundi. Mambo poa?
Poa, mambo.
Kwanza hongereni sana kwa ushindi.
Yes. Mwah.
Una furaha sana, umejisikiaje?
Sana sana sana. Yaani hapa nilikuwa nasafiri, nilikuwa nafikiria ningefungwa singesafirije, naenda zangu Tanga saa hizi.
Okay, labda kwa ushindi ambao umeupata, una lipi la kuzungumza?
Yes. Kwa ushindi tuliopata, kuna watu walikuwa wanatunyemelea wanatufuatilia huko. Wanasema oh, timu mbovu si nini. Nadhani wamejionea. Na bado. Dada, hata muunganiko bado.
Hata muunganiko?
Bado.
Okay, sawa. Labda unamzungumziaje mgeni rasmi wa leo Yusufu Kagoma?
Kuna watu wanaumia dada, usinihoji hilo swali. Wanaweza kanipiga hapa huko je. Wapo jirani hapa. Wamevaa jezi zetu ujue.
Okay.
Wanalia na Kagoma ujue. Upo hapo?
Nani ambaye leo amekukosha zaidi?
Si. Ateba.
Leonel Ateba.
Ateba dada.
Shukrani sana.
Thank you.
Okay, huyo ni shabiki pia anasema kwamba alikuwa anasafiri na alikuwa anawaza endapo angefungwa safari ingekuwaje, ingekuwa chungu kiasi gani. Bado tupo kwa Mkapa na mashabiki wanazidi kutoka. Nataka nizungumze nao, wengi watuambie kuhusiana na hii leo mara baada ya Simba kuweza kufuzu kuingia katika group stage katika kombe la shirikisho barani Afrika.